Familia moja katika eneo la Mtopanga huko Mombasa bado imekumbwa na mahangaiko baada ya mwana wao kutumbukia kwenye shimo la maji taka siku 6 zilizopita. Juhudi za kumwokoa Fadhili Rahma mwenye umri wa miaka 2 kwenye shimo hilo ziliambulia patupu hii leo licha ya jeshi la wanamaji kutoa usaidizi wa kumwokoa. Kulingana na familia, Rahma alikuwa akicheza na wenzake siku ya Krismasi alipotumbukia kwenye shimo hilo ambalo lilikuwa limezibwa kwa mkeka.
Hayo ni maoni. Hayo ni maoni.
Si hata ningesema nitafanya nini, sina uwezo wa kusema naweza mtoa peke yangu kama fire yenyewe wamejaribu na wameshindikaniwa. Sasa ni kuomba Mungu tu tupate kile kiumbe chetu, tuje pale tutapokia roho zetu pia zitulie.
Wanakijiji wakajaribu, haikuwezekana pia. Tukaita watu wa fire pia wakashindwa.
Mchanga wa hapa ni very soft, na pili, vile tunavyojenga na simiti hatuwezi tukajenga enough ama distance ndefu ambayo inaweza kucollapse. That's why tuta accumulate some days ili simiti kuweza kukauka, ndio kesho tunaendeleza day by day.